Kama ndo kwanza waungana nasi msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, karibu. Kipindi ni Muungurumo wa Sifa na hii ni saa ya pili ya kipindi hiki tukiwa tunaelekea majira ya saa 6 kamili mchana. Bado tutakuwa pamoja kuelekea majira ya saa 7 kamili mchana. Nikukumbushe leo ni siku ya Jumatano na kama kawaida siku ya Jumatano tunapata nafasi ya kushiriki kipengele kizuri kabisa, kipengele ambacho kinatupa nafasi kusikia na kufahamu mengi kuhusu uimbaji, kipengele cha Sauti za Malaika. Na siku ya leo ninao ugeni mkubwa hapa studioni. Ninasema ugeni mkubwa kwa sababu kupata nafasi ya kukutana na mratibu wa UKWAKATA Taifa. Hivi tuulizane tu na Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, tukimtoa mratibu wetu, hivi kupata ugeni kama huu studioni au jimboni Dodoma, pengine tu ingetokea tu, yani aje tu atoke alikotoka aje tu bila sababu za msingi kwamba kuna jambo la msingi limlete Dodoma, isingewezekana eh? Aha, kwa kuna jambo Dodoma, kuna jambo. Leo ni tarehe 10, siku mbili kuelekea jambo kubwa kabisa la kitaifa, jambo la kwanza kufanyika kwa mara ya kwanza itafanyika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, kongamano la kwanza la UKWAKATA Taifa. Nami nikwambie tu msikilizaji, kuna mengi tutakwenda kuyasikia. Pengine unajiuliza pia tunapozungumzia UKWAKATA tunamaanisha nini? Kama wewe si mwana utume wa hiki tunachokizungumzia, inawezekana usikielewe vizuri. Nitoe tu dokezo. Tunapozungumzia UKWAKATA, maana yake tunamaanisha utume wa kwaya Katoliki Tanzania. Wanakwaya Katoliki Tanzania kutoka majimbo mbalimbali watakutana Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kuanzia tarehe 12 hadi 14 mwaka huu 2025 pale ukumbi wa Chimwaga kwa ajili ya kongamano hili la kwanza kitaifa ambalo litafanyika hapa Dodoma. Kama ambavyo nilitoa dokezo hapo awali, tunao ugeni hapa studioni, tunaye mratibu wa UKWAKATA Taifa ndugu Bernard Mukasa. Jina lile la katikati lile nikilitaja hapa naweza nikaharibu mambo yakawa sio mazuri. Bora tuniishie hivyo hivyo. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mwalimu Ludovick Chogwe. Tunaye pia mwalimu kiongozi wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mwalimu Laurian Walter Nyoni. Tunaye pia mhazini wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kwa upande wa UKWAKATA, Bi Catherine Mazengo. Niwakaribishe sana katika studio za Mwangaza FM, karibuni sana.
Asante
Asante
Asante sana.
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 Msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao watasikika katika kipindi chetu cha siku njema ya leo, mimi ni Rose mwana wa James mjukuu akipeleka. Asante sana Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, ambaye basi unatufikishia kipindi chetu hiki katika channel yetu ya YouTube kule, ili kuweza pia kuwafikia watu wengine zaidi ambao hawajapata nafasi muda huu, yawezekana wakaupata baadaye, lakini pia kwa siku zijazo watu wanaweza kufanya rejea ya kile ambacho tumekizungumza hapa. Kwa kuanza bila kupoteza wakati wetu, ninatamani tuanze na hili na ninaomba nianze na mratibu ndugu yangu Bernard Mukasa. Tunazungumzia kongamano la kwanza kitaifa la utume wa kwaya Katoliki Tanzania. Wanakwaya kutoka majimbo mbalimbali wanakutana hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Kwa nini ikawa Dodoma? Kwa nini haikuwa jimbo jingine ama sehemu nyingine? Karibu.
Asante. Kwanza nisalimie, tumsifu Yesu Kristo, tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Kwa nini Dodoma? Ni la kwanza kama ulivyosema, na mwanzo huwa ni mgumu,
Ndio.
na kwa sababu tulijua mwanzo utakuwa utahitaji tahadhari nyingi, tukafikiri ni vizuri kuanzia katikati ya nchi ambapo angalau ugumu ule ulio wazi kwamba kuna watu watalazimika kusafiri umbali mrefu na nini, tuupunguze kwa kiasi kinachowezekana. Kwa kweli hiyo ndiyo sababu kuu ya kwa nini tulijadili hivyo. Tulianzia wakati tunajadili, ilikuwa mwaka juzi kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa UKWAKATA Taifa ulifanyika Iringa.
Ndio.
Kuna jimbo lilikuwa limetoa ofa kabisa kutupokea pale pale kwenye kikao, lakini basi katika kutathmini tukasema ni vizuri tupunguze ugumu wa mwanzo, tuangalie uwezekano wa kuanzia katikati ya nchi, na tunawashukuru wenzetu wa Dodoma wakawa wakarimu sana, wametupokea.
Kwa tunawashukuru wana Dodoma. Ulipofika ulipewa zabibu kweli?
Kama kawa zinaendelea hizo.
Zipo za kutosha. Sawa, tumezungumzia kwa nini Dodoma na umetueleza sababu ya msingi, pamoja na kwamba kuna jimbo tayari walisema wao wangeweza kuwapokea, lakini mkachagua kuja Dodoma kwa mara ya kwanza. Katika kongamano hili tumesema ni utume wa kwaya Katoliki Tanzania, lakini huko wanakutana wanakwaya peke yao au kuna watu wengine ambao tunatarajia pia watakuwepo katika kongamano hilo?
Kwa kiasi kikubwa ni wanakwaya, lakini Wapo ambao tumewaalika kwa namna maalumu, uwakilishi wa viongozi wetu halmashauri walei taifa na jimbo kuu la Dodoma, na wote wamethibitisha kuwepo, lakini uwakilishi wa vyama vya kitume vya kitaifa, kwa sababu sisi ni chama cha kitume cha 12 cha kitaifa kwenye orodha ya vyama vya kitume vilivyo chini ya Baraza la Maaskofu. Kwa hiyo vile wale wenzetu 11 ambao kwa kiasi kikubwa wao ni wazoefu kuliko sisi wa haya makongamano, kwa sababu sisi tumekuwa chama cha kitume hivi karibuni, watakuwa na uwakilishi na karibu wote wamethibitisha kuwepo na watatu wamethibitisha kuwahi sana. Kwa hiyo ndio. Lakini pia waamini wengine wenye mapenzi na utume wa kwaya ndani na nje ya Dodoma, ila kwa namna ya pekee zaidi Dodoma, kwa sababu ndipo tulipo na ni rahisi zaidi kwao kufika. Tunawaalika sana kufika kushiriki na kusikiliza yaliyoko pale, lakini hasa zaidi siku ya kilele tarehe 14 kwenye misa ya hitimisho ambayo itakuwa ndefu na mambo mengi kwa kweli, ambayo tunatarajia kwamba yanakwenda kuonesha sura mpya ya utume wa kwaya hapa nchini. Tunashukuru Mungu kwamba miaka 7 iliyopita utume wetu ulipata sura mpya pale tulipoanza rasmi kuwa chama cha kitume. Lakini tunatarajia Jumapili hii kuwa na sura mpya nyingine tena, kwa sababu safari inaonekana na kwenda vizuri licha ya kwamba safari ya ukombozi ni ngumu.
Sawa, tusalie hapo katika kongamano hili la kwanza kitaifa. Kwa nini kauli mbiu imekuja kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotahayarika? Kwa nini hamkutafuta ambayo labda pengine mngetoka na ile ambayo tumezoea salamu ya wanaukwakata, tumwimbie Bwana katika roho na kweli? Kwa nini kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotahayarika?
Ile salamu ya UKWAKATA, tumwimbie Bwana katika roho na kweli, imo ndani ya hii kauli mbiu kama inavyoanza kumwimbia Bwana. Kwa hiyo inachukua inachota pale.
Ndio.
Lakini tunapata bahati kwamba tunafanya kongamano letu la kwanza katika mwaka wa jubilei ya hija ya matumaini. Na tumaini tunalolizungumzia kwenye mwaka huu wa jubilei ni lile tumaini lisilotahayarika, lisiloyumba, lisilokatisha tamaa wala lisiloangusha, kwamba Kristo alikufa lakini akafufuka na yuko hai mpaka milele na milele. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni tumaini letu na halitahayariki, basi tunatafakari uthabiti wa tumaini hilo katika kumwimbia Bwana.
Ndio.
Tunapomwimbia Mungu, sio utume ambao unaisha, ni utume wa umilele. Tunafahamu kwamba ni utume ambao hata baada ya hapa mbinguni unaendelea. Kwa hiyo ni tumaini lisilotahayarika.
Asante sana mratibu wa UKWAKATA Taifa ndugu Bernard Mukasa. Nitarejea tena kwako baada ya muda kidogo. Natamani sasa tusikie kwa wanajimbo wenyeji. Mwalimu Ludovic, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Nimemsikia hapa mratibu amesema ya kwamba kongamano hili ni la kwanza na sisi kama Jimbo Kuu Katoliki Dodoma tumepewa heshima hiyo. Kwa sisi wana Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, pengine utaratibu ukoje na muitikio ukoje mpaka wakati huu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza sisi tumejipanga kuwapokea. Kama unavyoona mratibu yupo na tayari kuna baadhi ya timu imeshaingia Dodoma. Tunaendelea kuwapokea. Tulilipokea na tumeendelea kuwapokea. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuweka kila aina ya utaratibu kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri na kwa kweli katika viwango vinavyopendeza, ili angalau siku moja tena ikiwezekana kongamano la pili tena lije lifanyike Dodoma.
Watakubali?
Si mazuri utakayokuwa umefanya ndo yatakayofanya yatakayowavutia watu.
Yavutie.
Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa kweli na tunaendelea kufanya hivyo. Ndo kwanza kumekucha. Kuanzia kesho Dodoma inachangamka, Dodoma imesharindima. Kila sasa hivi habari ya mjini, sokoni, wapi watu wanaozungumzia habari ya kongamano la wanakwaya, na unavyojua kama kawaida kwaya ni taifa kubwa. Lakini kwa kweli tunaendelea vizuri na tumeshafanya maandalizi ya nyimbo, tumeshafanya vikao mbalimbali kwa ajili ya kuwapokea wageni.
Ndio.
Kila kitu kinaenda sawa, ingawa sio kwa sababu kwanza ni la kwanza, sio kwa 100%. Kwa hiyo linaenda sawa, lakini sio kwa 100%, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi hawaamini kama kuna kongamano la UKWAKATA Dodoma, ingawa ni wana UKWAKATA. Kwa hiyo vitu kama hivyo, wakina Tomaso wako wengi.
Kina Tomaso wako wengi.
Kwa hiyo lakini bahati mbaya sana kazi ya Mungu haijai kukwama. Midhali tunafanya kazi kwa ajili ya kumwimbia Mungu na kumtumikia Mungu, mambo yanazidi kwenda. Lakini ndio maana hata kwenye mambo mengine ya michango na nini unaona yalikuwa yanajaribu kusuasua, sasa ndio unaona watu wanaanza kujivuta. Hata hapa nipo studioni simu zinalia, nitume mchango wangu. Naambia tulia kwanza.
Dakika za jioni.
Wakati jua linazama alafu watu ndo wanaamka na mashuka. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini kwa kweli hata sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii waliotupatia teki ya kuwapokea wageni. Kwa hiyo nadhani sisi tukiwa karimu vizuri tutabarikiwa. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha sana kote wanakotoka majimbo yote.
Amina.
Safari ni ndefu, lakini tunawakaribisha sana Dodoma. Na kwa kweli Dodoma kuko vizuri kama ulivyosema. Watu saa hizi nilikuwa napita pita huko SGR inaweza kukosa wauza zabibu wote, wanaweza kuhamia Chimwaga. Wanaweza kuhamia Chimwaga, wanaamini kwa sababu mambo ya kila kitu ni fursa.
Kwa ajili ya kwenda kufanya biashara.
Kwa hiyo wategemee zabibu kwa maana ya kula zabibu yenyewe, lakini na mchuzi wa zabibu pia.
Wajiandae.
Wajiandae, mchuzi wa zabibu utakuwa wa kutosha.
Nimemuuliza Mwalimu Kasa hapo, vipi zabibu umekula? Maana yangu yeye alijua tu ni zabibu wenyewe, isiyo tu kama Mwalimu Nyoni huwaga anakunywa maji. Sasa
Sasa nimewaelewa.
kwa hiyo uzuri wa Dodoma ndio huo.
Kwa kweli
Ukifika Dodoma unaulizwa ulitoka Dodoma umeziona zabibu?
Sasa wewe utajiongeza umeziona kwa namna ipi?
Unajua unaweza kuziona kwa macho, lakini zabibu na mchuzi wa kwa kinywa.
naweza kuziona kwa kinywa,
Sasa ya kinywa hiyo, lakini kwa kweli kula zabibu ni jambo jingine na kunywa mchuzi wa zabibu ni jambo jingine.
Jingine. Sawa, nije kwako Bi Catherine kwa kuzungumzia hasa tunapozungumzia Mwalimu Ludo hapa ametupa dokezo la Dodoma mmejiandaa. Mratibu pia ametuambia ni kongamano ambalo litahusisha wana majimbo mbalimbali kuja hapa Dodoma. Natamani utushirikishe kama ambavyo amesema Mwalimu Ludo, wana Dodoma amejitayarisha, na anasema kuna wengine wale wa kungoja dakika za jioni, kina Tomaso wako wengi. Mpaka sasa kwa wanajimbo kuu Katoliki Dodoma mmefanya kitu gani? Na pengine idadi mmefikia kiasi gani? Mwitikio wa wanautume wa kwaya Katoliki Tanzania kwa upande wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma ukoje?
Asante sana ndugu mtangazaji, tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kwa kweli na mimi kwa kujibu hilo, matarajio yalikuwa ni makubwa sana, lakini mpaka sasa yani tuna asilimia kama 30 ya kile ambacho tulikitarajia kutoka jimbo la Dodoma. Lakini kama tunavyosema, kwa sababu kongamano hili ni mara ya kwanza, kwa hiyo hata majimbo mengine pia yalikuwa na matarajio yao ya kuleta watu wengi zaidi, lakini mwitikio haujawa mzuri. Lakini hata kwa hao walioitikia, kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuwapokea na tumejiandaa vizuri, hawatapungukiwa kwa lolote.
Sawa, utukumbushe pengine kwa yule ambaye bado hajafanya utaratibu wa tunasema kutoa ile ada ya ushiriki. Anapaswa kutoa shilingi ngapi na pengine ni tofauti kwa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kwa sababu ni wenyeji na majimbo mengine ambayo anatoka nje ya Dodoma?
Asante ndugu mtangazaji. Yaani kuna gharama tofauti, si tu kwa hasa kwa nje zaidi, lakini pia hata Dodoma pia kuna watu ambao wanatoka mbali kidogo na mji, lakini pia hata wale wengine walio karibu na mji, kuna wengine hawapendi zile shunting za kutembea tembea, wanapenda wakiwa kwenye sehemu wametulia, wanapata mada vizuri, kuepuka kusafiri safiri kila siku. Kwa hiyo gharama ziko za namna mbili. Kuna gharama 50,000 na pia kuna gharama 90,000. Kwenye gharama 50,000 utapata huduma ya chai ya asubuhi, chakula cha mchana, utapata t-shirt, utapata kitambulisho, utapata na tunasema makablasha ama sijui lugha nyepesi,
Mwalimu Nyoni, unatusaidia wenzio hapo. Ni makablasha ni manini?
lugha nzuri
kifurushi tukiita, ila sio bando la kwenye simu.
Kwa kweli sio bando.
yani Nadhani imeeleweka makablasha.
Maanake tuseme kama ni madaftari, labda pengine notebook ya kuandikia, pengine kama kuna document ni document na kitambulisho, yes.
Kitambulisho,
Vitambulisho nini?
T-shirt,
tisheti,
Ya,
sawa.
kitabu cha mtiririko wa matukio, ratiba, namna hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo utapata na huduma zote yani ambazo zinahusiana na kongamano.
Mhm.
Lakini ukilipa 90,000 utapata chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni, malazi na hizo huduma zingine zote ambazo tumezisema hapa.
Mhm. Hivi dada Catherine unaimba sauti ya ngapi?
Ya, kwa naimba sauti ya kwanza.
Kidogo tu walau katika namna ya kuonesha kwamba unatamani na ulikuwa una shauku kubwa hasa na kongamano letu hili. Kabla sijakwambia utaimba wimbo gani, ninaomba nimkumbushe msikilizaji ya kwamba anaweza akatuma ujumbe wake mfupi kupitia nambari 0735 78 78 20 ikiwa atakuwa na swali kuhusiana na kongamano la kwanza la wanakwaya wa Katoliki Tanzania kutoka majimbo mbalimbali ambayo itafanyika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, basi anaweza akatuma ujumbe wake mfupi kupitia 0735 78 78 20. Turejee tena kwako. Katika namna yako ya kuonesha furaha, kwanza Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kupata heshima kubwa ya kuwa wasimamizi, tunasema ni la kitaifa sawa, lakini Dodoma ndio ambao mnasimamia hapa katika jimbo letu. Unaoneshaje furaha hiyo? Wewe ni mwimbaji, askari vitani wanajiandaa muda wowote. Karibu.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya mpaka mwisho wa dunia. Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya mpaka mwisho wa dunia.
Ya kuimba
Haya njooni tumwimbie Mungu, kumwimbia Mungu
Tumwimbie Mungu
ni tumaini,
ni tumaini, kumwimbia
hai
kumwimbia Bwana ni
Bwana ni tumaini lisilotahayarika. Kumwimbia Bwana ni
kumwimbia Bwana ni
tumaini hai kumwimbia Bwana.
tumaini, kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotahayarika.
Hongera sana. Mwingine angesema asubiri ufunguo wa walimu. Inatokea kuna siku walimu hawaji.
Kweli.
Unajua walimu saa nyingine, kuna wakati mwingine siwasemi kwamba nyie mlioko hapa ndio ni, kuna wengine, nimesema kuna wengine. Akishajua ndo anapiga kinanda, siku mna misa anachochora. Kwa hiyo inafika wakati mpiga kinanda hajafika, na pengine hapo sasa wengine sisi ndo hatujui nani atatuanzishia ufunguo fulani wa wimbo fulani.
Inategemeana aliahidiwa labda.
Kaposho kale. Ndio hapo tutakuja na lile swali, uimbaji ni utume ama ni biashara? Hiyo ni mada nyingine ambayo ninatamani mratibu siku ukipata muda tuje tuifanyie kazi, tuizungumzie kwa kina. Lakini kwa sababu leo tunajikita kwenye swala zima la kongamano, basi tubakie humo. Au ulitaka unijibu?
Jumamosi kwenye kongamano kuna mada itajibu hiyo.
Sawa. Kuna swali hapa lilikuwa nauliza mada gani? Tutarudi baadaye kulizungumzia. Kabla tujajikita huko, mwalimu kiongozi umekaa kimya kwa muda mrefu, sifikiri nimekusahau. Na alivyojificha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hivi unaimba sauti ya ngapi mwalimu wangu?
Mimi naimba sauti zote, lakini ninapokuwa kwenye misa naimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Naam.
Sawa, kwenye kongamano hili pengine kama mwalimu kiongozi, ninyi hasa mmefanya kitu gani kuhakikisha ya kwamba kongamano hili haliendi hivi hivi? Yaani ya kwamba kamati ya muziki mwe mna jambo na nyinyi mmeweka mchango wenu humo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwamba ifahamike kwenye kongamano kuna masuala mengi sana, lakini miongoni mwao kuna misa, kuna maadhimisho ya misa takatifu. Kwa hiyo kwa siku zote za kongamano kutakuwa na misa takatifu. Na hiyo misa takatifu sasa haiwezi kwenda hivi hivi. Sasa sisi kama wanautume, hilo ndio eneo letu zaidi na ndio kazi kubwa na ndio jukumu letu kuu kuhakikisha kwamba tunainjilisha kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya misa takatifu Na kwa taratibu ambazo zimepangwa, kuna taratibu ambazo zimewekwa, lakini sisi wana Dodoma tutaongoza misa takatifu siku ya kilele. Ninapozungumzia Dodoma, manake sio Dodoma kama jimbo tu peke yake, lakini ni kama metropolitan ya Dodoma ambapo inajumuisha majimbo ya Dodoma yenyewe, Kondoa pamoja na Singida. Mpaka sasa hivi kwa Dodoma tumekuwa tukifanya mazoezi kwa muda mrefu sasa. Tukifanya mazoezi kuna nyimbo maalum, lakini pia kwa kufuata ratiba. Lakini pia na wenzetu tunawasiliana nao vizuri, watu wa Singida wanafanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo huwa tunakutana kwenye mazoezi kila Jumatano. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu siku zimekaribia, tumekuwa wiki hii tunakutana karibu kila siku.
Ndio.
Tunakutana kwenye mazoezi. Na kesho pia tutakuwa kwenye mazoezi. Lakini pia inawezekana ikawa pia habari ambayo ni exclusive, maanake hata kwa wanakwaya wenyewe wanaohudhuria mazoezi hawaifahamu, ni kwamba kesho tutakuwa mazoezi ya pamoja na watu kutoka Singida pamoja na jimbo la Singida. Hii ni habari ambayo ndio inatoka sasa hivi, ni ya moto kabisa.
Kwa umeamua kutoa siri, umejiruhusu mwenyewe.
Breaking news
Hey, hiyo ni exclusive kwamba kesho tutakuwa pamoja na ndugu zetu wa Singida kwenye mazoezi. Kwa hiyo tutajoin pamoja kutengeneza Metropolitan ya Dodoma ambayo ndio tutaimba, tutaongoza misa takatifu siku ya kilele.
Lakini ulivyozungumza na ya kwamba wana utume wa kwaya Katoliki Tanzania kutoka Jimbo Katoliki Singida watakuwepo, kuna ni picha na video nafikiri nimeona. Ni kama wenzetu wako serious, yani unaona kabisa namna ambavyo wako na ile amsha ya ile tukio. Sisi wana Dodoma, au ndio sisi tunasema tunasubiri zile dakika za jioni kama alivyosema Mwalimu Ludo ya kwamba walau sasa ninaweza kulipia leo siku mbili kabla. Vipi kwa swala zima la uratibu hapo linakuwaje sasa?
Kwa kweli kama ambavyo mwenyekiti amesema, ndio changamoto ambazo huwa tunakutana nazo. Kwanza kuna wengine wamekuwa ni kwa sababu ya wenyeji, wanaonekana kama hili jambo kweli lipo. Na hata kwenye mazoezi kunajua kuna watu wanaohudhuria mazoezi ni wachache kuliko watu waliokuwa wamejiandikisha kwamba watashiriki kongamano. Wanaohudhuria mazoezi ni wachache sana. Lakini nimeangalia wenzetu Singida, mimi kuna kipindi walinialika kwa ajili ya, japokuwa sikupata nafasi ya kwenda, wako serious kama wanavyosema na kuonesha wako serious. Jumapili iliyopita waliomba misa, yani kwamba misa zote wale ambao watashiriki kongamano Dodoma waliomba kuongoza ile misa. Kwa hiyo walifanya kama vile wako kwenye kongamano.
Sasa kwa yule ambaye hakuona, pengine utuambie walifanya misa wakiwa na muonekano gani?
Kwa hiyo walitumia ratiba ile.
Kwa sababu kipindi kilichopita mweka hazina wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma alikuja na kitenge fulani hivi. Pengine hicho nacho kina nafasi gani hamjatuambia?
Ndio maana nasema wale wenzetu wa Singida wakati wanafanya wanaadhimisha misa ya Jumapili iliyopita, ilikuwa ni kama vile wapo kwenye wanafanya rehearsal. Yaani walifanya kama vile watakavyofanya kwenye kongamano, maana walivaa sare ya kitenge cha UKWAKATA na pia wakafanya misa kwa kufuata ratiba ile ambayo itaimbwa, kasoro tu nyimbo zile ambazo ni
proprio zile za siku hiyo.
Sasa hapo mmeshanivuruga
yes, nyimbo za siku hiyo, wimbo wa mwanzo nini, lakini nyimbo zote nyingine waliimba kama ambavyo zipo kwenye ratiba ya Jumapili ijayo.
kwenye ratiba. Kipengele ni Sauti za Malaika katika kipindi cha Muungurumo wa Sifa siku njema ya leo. Tunao ugeni wa UKWAKATA Taifa. Tunaye mratibu wa UKWAKATA Taifa ndugu Bernard Mukasa, tunaye mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma Mwalimu Ludovick Chogwe, tunaye pia mwalimu kiongozi wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma Mwalimu Laurian Walter Nyoni, tunaye mhazini wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma Bi Catherine Mazengo. Wote hawa wako hapa kwa ajili ya kukukumbusha kuhusiana na kongamano la kwanza la kitaifa la UKWAKATA Taifa. Na katika kongamano hili msikilizaji, kama ambavyo lilitoa dokezo, litafanyika tarehe 12, yani kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025 hapa hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Na tulipoanza basi tumekupa dokezo walau kujua mpaka sasa tumefikia wapi, maandalizi yamefikia wapi ya kongamano hili. Na kwa namna ya kipekee basi turejee tena sasa, na kama utakuwa na swali nikukaribishe kupitia 0735787820. Kwa niaba ya wageni wangu hawa, lakini pia kwa niaba ya Nemes Victor Michael na Pascal Poi kuwa mwenzangu katika kipindi cha Muungurumo wa Sifa, karibu tuambatane sote kuelekea majira ya saa 7 kamili mchana tutakapotamatisha kipindi kwa siku njema ya leo. Kwa sasa ninatamani turejee na tuendelee Nirudi kwako mratibu ndugu Bernard Mukasa, umekula kipupwe eh? Kama ni kibaridi baridi saizi nafikiri kimeshatoka, saizi tuko kwenye kajoto joto. Turudi tuzungumzie hasa baada ya kongamano hili, kuanzia kwanza litakapoanza mpaka litakapotamatika, matarajio kama wanakwaya wa Katoliki Tanzania ni yapi? Kwanza tukianza na uongozi ambao basi waliona kuna umuhimu wa kuwa na hili kongamano, lakini pili, matarajio ni yapi? Karibu.
Asante. Moja ya tunayoyatarajia kutokana na hili kongamano ni kueleweka zaidi kwa utume wa kwaya nchini.
Mhm.
Unajua kwaya zimekuwepo na utume wa uimbaji, si niseme utume wa uimbaji, uimbaji umekuwepo, utume huo umekuwepo, lakini kama chama cha kitume ni jambo jipya kidogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kueleweka kwake hapa nchini hakujawa kwa kiwango chote ambacho tungetamani kiwe. Ingawaje tunaenda vizuri sana, kasi inaendelea vizuri, lakini yako maeneo, baadhi ya majimbo uelewa bado ni mdogo sana, hatusafiri pamoja inavyotakiwa, lakini baadhi ya parokia hata katika majimbo yale ambayo uelewa upo vizuri, kuna baadhi ya parokia naamini hata hapa Dodoma sio parokia zote zina ule umoja na mshikamano uliokaa vizuri vya kutosha, uelewa wa nini UKWAKATA maana yake nini.
Mhm. Ndio.
Lakini baadhi ya wanautume na baadhi ya wadau wa utume wakiwemo viongozi wa kiroho, kuna mahala utakuta hata mlezi padri, paroko mahali anahitaji bado elimu zaidi kuhusiana na utume huu.
Mhm.
Sasa tukio hili la kongamano linautangaza zaidi huu utume, linasisitiza zaidi mshikamano na ushirikiano, kusafiri kwa pamoja katika utume, kwa sababu lengo la Baraza la Maaskofu kufanya kwaya kama chama kimoja cha kitume lilikuwa kuleta uimbaji wetu kama kitu kimoja, yani watu wote tunapoimba kanisani tuimbe kwa njia ya kanisa, pamoja na kanisa na ndani ya kanisa, sio kwa kubebwa na kuburuzwa na kuburutwa na vionjo vyetu na ubinafsi wetu.
Mhm. Mhm.
Huko nyuma tulikuwa na shida nyingi sana, magomvi kila wakati. Sisemi hayapo, lakini yamepungua sana tangu tumeingia kwenye ukurasa huu wa UKWAKATA. Changamoto za teolojia na liturujia kwenye, kwa sababu kuimba ni kuhubiri, kuimba ni kusalisha, na kuimba ni kusali.
Mhm.
Zilikuwepo changamoto nyingi sana, lakini unaona kadri tunavyokwenda zinazidi kukaa sawa. Kwa hiyo ili tufike tunakokusudia, tunahitaji kuwa wamoja kadiri inavyowezekana na kuwa na uelewa wa pamoja. Ndio hasa tarajio kubwa, sio tu la wanaukwakata, lakini hata la Baraza la Maaskofu kwa ujumla. Mababa zetu wanatarajia hilo na wanategemea hilo. Kufahamiana kwetu na kushirikishana utendaji kutatuimarisha zaidi. Na ndio maana katika kongamano lenyewe kutakuwa na nafasi pia za kufanya mazoezi au mambo ya kufanya watu wazoeane, watengeneze teams na nini. Teknolojia sasa hivi imetusaidia kutumia teknolojia mitandao na nini, watu wanafahamiana, lakini unaweza kushangaa watu mnafahamiana sana kwa majina, lakini sura, tabia, mienendo, siku mkikutana ndio mnafahamiana.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na mkifahamiana zaidi mtapendana zaidi, mkipendana zaidi mtatumikiana zaidi, mkitumikiana zaidi mtafikishana mbinguni kirahisi zaidi.
Mhm. Kuna mtu hapa ametuma ujumbe mfupi, nilikuwa nasoma ujumbe wake, anasema ana muda mrefu hajamsikia Mukasa akiimba na hajawahi kumsikia akiimba live studio. Akatamani kwenye ujumbe wake ambao nimeusoma walau kuelekea kongamano, wewe una kipi cha kumwambia kupitia uimbaji, kwa kuimba kuelekea kongamano, una kipi cha kumwambia kwa kutumia uimbaji wako? Karibu.
Yeye na wewe mmelipanga vizuri sana.
Umekula njama.
Haya, nitampa ambacho wengi wataenda nacho.
Sawa.
Utume wa uimbaji ni utume bora, ulipata kibali Machoni pake Bwana ulibarikiwa sana na kutakaswa na Mungu Mwenyezi. Yeye aliwateua makundi makundi ya malaika ili wamuimbie kwenye makao yake. Nadhani amepata.
Umelizika?
Mi kazi yangu kupiga makofi na vigelegele.
Umelizika kwanza?
Aliyetuma ujumbe na imani ameridhika. Kwa hiyo unatuhamasisha sasa. Pengine kuna mtu hapo amekaa pembeni anasema kwa nini? Yaani nini kinanifanya mimi nishawishike kuja kwenye kongamano? Ni mwanautume huu, yeye ni mwanakwaya. Yawezekana pia hata kwenye kwaya yake wakati inafanyika sensa alikuwemo kwenye wale wale ambao jina lake lilitumwa kwenye sensa. Lakini anajiuliza kuna nini cha pekee kwenye hili kongamano mpaka nishawishike kwenda?
Hajawahi kukutana na waimbaji wa majimbo mengi wakiimba kwaya moja kwa wakati mmoja. Hilo tu, na hakika hajawahi. Kwa hiyo walau akutane na hilo kwanza. Halafu vipaji vyote vitakuwa vimekusanyika pale, wataalamu wote, watunzi, sijui kina nani, na mipango yao ya pamoja hatakutana nayo. Na nyimbo zimechaguliwa vizuri kweli kweli. Yuko hapa Mwalimu Nyoni anajua michakato ambayo walimu viongozi wamepitia na wamelazimika kusubiri mpaka kupata final kwamba okay, sasa tunaenda hivi.
Ratiba ni hii.
Kwa hiyo aje atafaidi.
Sawa. Natamani tupate nafasi ya kusoma message hapa. Nina swali moja ambalo limesalia kuhusiana na mada gani? Mada zipi ambazo zitahusika ama zitakuwepo, zitatolewa katika kongamano? Na la pili la mwisho litakuwa linahusisha, ulizungumza ukasema kuna mababa wengine hawaoni ile thamani ya kwaya. Pengine hawatoi uzito ule ambao pengine wanakwaya wangetamani wapewe. Mababa ushiriki wao katika hili ukoje? Tutayarudi katika haya, lakini kuna swali hapa, kuna mtu ameuliza, natamani tumjibu kidogo alafu tutarejea kwenye hayo mawili. Huyu anasema yeye sio mwanakwaya lakini anahitaji t-shirt. Je, sio mwanakwaya lakini kwa sababu kwenye kuzungumza tulisema kutakuwa na matisheti ya kwaya na anatamani na yeye apate. Pengine hilo linawezekana ama likoje? Karibu, alafu tuendelee na maswali mengine yako mengi hapa.
Sasa kama sio mwanakwaya, sijajua namna gani ya kumpata, awasiliane na katibu wa UKWAKATA wa parokiani kwake. Alafu huyo katibu awasiliane na katibu wa UKWAKATA jimbo, tisheti itamfikia.
Sawa, kuna huyu anasema tamasha linafanyika wapi Mama Gaspari kutoka pande za Mpama? Yawezekana kipindi kilichopita hakukisikia ama pia taarifa hajaisikia. Tamasha tumesema, nilisema makusudi tu, sikusema mahali. Pengine nilisema labda pengine hakuwa karibu na redio. Tamasha linafanyika tarehe 12 hadi 14 wapi? Ni Dodoma, sehemu gani?
Kwanza sio tamasha, ni kongamano.
Kongamano, kumradhi.
Litakuwa ukumbi wa Chimwaga, Chuo Kikuu cha Dodoma, ndiko litakakokuwa. Na niseme hivyo, litakuwa hapo.
Sawa, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Dajeni Ngomeni anasema je, kwa wanaopenda kuja kutazama tu au utaratibu wao ukoje? Yaani kwa yule ambaye hajachangia anatamani kushiriki na kuona tu inakuwaje? Karibu.
Aje, akifika pale atapokelewa, atashiriki, lakini imeandaliwa namna nzuri kabisa ambayo hataathirika wala kuathiri wengine.
Sawa.
Tunamkaribisha kabisa.
Sawa, huyu anasema Boniface Msinzo kutoka Michese Dodoma anapenda kuuliza mazoezi yamepangwa kufanyika siku gani? Anauliza mwenyekiti wa kwaya UKWAKATA. Mwenyekiti wa UKWAKATA, mwalimu kiongozi, karibu.
Mazoezi nadhani ilishatangazwa na muda mrefu tu na tayari yalishaanza kufanyika. Mazoezi yalikuwa yakifanyika kila siku ya Jumatano. Na kuanzia wiki hii sasa tumeanza kufanya mazoezi kuanzia Jumapili mfululizo, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kasoro leo tu ndio kutakuwa na tumetoa muda wa watu wakafanya mazoezi kwenye kwaya zao, lakini kesho tunakutana tena.
Haya, kuna mtu ameuliza hapa anasema mwalimu kiongozi alizungumzia kuhusu Metropolitan. Nini maana ya hilo neno? Haya. Kumeanza kuchangamka sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nafikiri kama ambavyo mratibu amesema, haya mambo yote kwenye kongamano tutaelezana kule.
Milele amina.
Akitaka kufaidi vizuri ahudhurie kongamano, lakini labda kwa faida wengine ni kwamba tunapozungumzia metropolitan maana yake ni kama vile ni kanda, kwamba kunakuwa na majimbo makuu. Kwa mfano jimbo kuu la Dodoma linajumuisha majimbo matatu, jimbo la Dodoma lenyewe, Kondoa pamoja na Singida. Hiyo sasa kwa pamoja ndio inaitwa Metropolitan ya Dodoma. Ukija Dar es Salaam vivyo hivyo, kuna majimbo kadhaa kama 7 8 hivi yanajumuisha Metropolitan ya Dar es Salaam, Tabora na kadhalika.
Labda niongeze kidogo hapo Rosi.
Ndio.
Kama alivyozungumza Mwalimu Nyoni, tunaposema jimbo kuu, jimbo kuu lina maana mbili. Maana ya kwanza ni jimbo lililo makao makuu ya kanda ya majimbo kadhaa. Kwa mfano jimbo kuu la Dodoma ni hili ambalo Askofu Kinyaia na Askofu msaidizi Kibozi wanalichunga.
Ndio. Kibozi, ndio.
Lakini maana ya pili ni jimbo kuu kwa maana ya kanda, kwamba jimbo hilo sasa la hao wawili na Kondoa na Singida. Sasa lugha rasmi ya jimbo kuu ni metropolitan, jimbo kuu kwa maana ya kanda. Kwa sababu ukiongea archdiocese inakuwa kama ina utata hivi. Ndio maana yake. Kwa hiyo metropolitan, kwa hiyo nchini hapa Tanzania tuna metropolitan 7. Arusha ambayo sasa ni kule kaskazini yako majimbo 4, Dar es Salaam yako 7, alafu Dodoma yako 3, Mbeya yako 4, Mwanza yako 8, Songea yako 7, yako
Ndio.
Tabora.
6, alafu na Tabora yako 4. Sasa hizo ndio metropolitan.
Sawa, asante. Turudi sasa kabla ya kuendelea pia na simu na message za wasikilizaji wangu. Nilitamani tufahamu wakati tunazungumza hapo, kuna muda ulisema kwamba wako wanakwaya ambao wanakutana na mambo mawili matatu kuliko kwa mababa wa kiroho. Nazungumzia mapadre katika namna kama wasimamizi wa parokia na vyama vyao vya kitume pale. Yawezekana hawapati ule ushirikiano ambao wanatamani kuupata kwa mapadre. Katika kongamano hili la kwanza kitaifa, ushiriki wa mapadre na hata maaskofu ukoje hasa? Wao pia wana nafasi, wanaruhusiwa kuja kushiriki, na yawezekana katika kushiriki huko na wao pia kuna namna wanahusika hapo. Karibu.
Kwanza kabla sijajibu niseme ni kweli wako wanakwaya wanakutana na changamoto kwa mababa wachache, lakini wako mababa wanakutana na changamoto kwa wanakwaya pia.
Kinyume, yani linakuja kwa huyu linaenda kwa huyu, kote kote.
Kwa hiyo kazi hii ya kujenga uelewa bado ni kubwa. Mababa wanashiriki vizuri sana kwenye hili kongamano. Kwanza wako wengi wameshiriki huko waliko, hawatafika, lakini wameshiriki sana kuhakikisha limefanikiwa. Wametupa ushirikiano mkubwa sana kwenye majimbo mbalimbali na parokia mbalimbali. Lakini hata kwa kufika mpaka sasa tuna orodha ya mapadri 30 wageni, yani ambao sio wa Dodoma, 30 watakaohudhuria hili kongamano kwa siku zote tatu.
Ndio.
Wanasafiri, wengine wameanza kuingia, lakini watakuwepo pia wa Dodoma ambao hatujawa na idadi kamili, lakini watakuwepo. Tutakuwa pia na masista, tutakuwa na mabruda, lakini tutakuwa na maaskofu watatu. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa sana. Nadhani nimelijibu swali.
Ndio.
Asante.
Turudi sasa katika lile swali ambalo nilisema tutalizungumzia wakati huu. Mada gani zitatolewa katika kongamano hili, na pengine watoa mada kama itakupendeza itakuwa nzuri. Alafu turudi tutahitimisha kufahamu kauli mbiu yetu tunayotembea nayo tukiitilie mkazo hasa. Karibu.
Asante sana. Kwa sababu siku zimefika nitasema na watu wa mada pia, vinginevyo ningeendelea kufanya siri.
Siri.
Tutakuwa na mada 4 kwa sababu tutakuwa na matukio mengine mengi, uimbaji na kadhalika na kadhalika, lakini tutakuwa na mada 4 kubwa, na watoa mada ni watu ambao kwa kweli, kwa kusema ukweli, wamebobea vya kutosha kwenye maeneo hayo. Mada ya kwanza ni rehema kamili. Hii inaandaliwa na itawasilishwa na Padre Stefano Kaombe ambaye ni mratibu wa liturujia Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwandishi wa vitabu vingi sana vya kanisa, vingi sana, sijui ni vingapi sasa hivi, lakini vingi, kikiwemo kimoja kizuri sana cha Rehema Kamili. Atakuja kutufundisha kuhusiana na rehema kamili ni nini, namna gani tunaipata kwa ajili ya wokovu wetu. Mnafahamu ni jambo la muhimu sana, na hii ni hija, ni safari ya hija. Mada ya pili itahusu katiba ya UKWAKATA, kuzungumza UKWAKATA wetu huu, katiba yake na huo uelewa wa nilichokisema hapa, uelewa wa utume ulivyokaa na kwa nini kama chama cha kitume tukoje. Hii itawasilishwa na Padre Deogratias Mwageni, mratibu wa liturujia Jimbo Kuu la Tabora na makamu mwenyekiti wa kamati ya muziki mtakatifu ya taifa, ambaye ameshiriki kwa karibu sana kwenye mchakato wa kuundwa kwa katiba hiyo na mpaka ikafika ikawepo na kuisindikiza na kuilea mpaka sasa. Kwa hiyo amebobea kwenye kuijua na kuishi na kuisimamia. Good news ni kwamba huyo wa mada ya kwanza ndiye alikuwa mwenyekiti wa tume ya katiba ya Baraza la Maaskofu. Yaani wa mada ya kwanza Rehema Kamili ndio alikuwa mwenyekiti wa kilichofanyika chote kwa miaka karibu 4-5 mpaka tukapata katiba. Kwa naye atakuwepo kushiriki kwenye kuichangia.
Ndio.
Mada ya tatu itaitwa utume wa uimbaji. Hii itatolewa na mtu mdogo tu, Bernard Mukasa, mratibu wa utume wa kwaya Katoliki Tanzania,
Samahani, yani mdogo kwamba mdogoje? Yaani ukisema mtu mdogo.
kwa kila kitu. Kwa hiyo ndiye ataendesha mada hiyo, lakini kwa bahati pia ndiye alikuwa katibu wa tume ya katiba, tume ya mchakato wa katiba ya UKWAKATA huko mwanzo, na ndiye mratibu wa kwanza wa utume, kwa hiyo ndio msimamizi wa utekelezaji wa katiba mpaka sasa. Kwa hiyo kubalance yote haya, maana yake unaweza ukapima ukaona kuna uwiano mzuri kiasi gani. Na mada ya nne ni uimbaji na liturujia ambayo inaandaliwa na Monsignor Norbert Ngusa kutoka jimbo la Shinyanga, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya muziki mtakatifu ya taifa. Ni mwanamuziki, mwanaliturujia mkongwe sana, ni mtu mzima sana ukimwona, ambaye amebobea sana kucheza na haya mambo ya hayo kwa ujumla. Kwa hizo ndizo mada tutakazokuwa nazo.
Sawa, kuna msikilizaji ametuma ujumbe wake hapa, anasema mawasiliano tunayapataje mawasiliano yenu? Sio mimi, message iko hapa, maana naona kama vile itahitaji ushahidi pia. Kina Thomas.
Mawasiliano yapi sasa ya kwa ajili ya kongamano?
Ya, hasa ametuma tu kasema, mtangazaji waambie wataje namba zao kina Bernard Mukasa na wengine.
Kwa mwenyekiti wa jimbo ndio mwenyeji wetu, atatutajia namba yake.
Mwenyekiti wa jimbo karibu.
Kwa mwenyekiti wa jimbo nadhani mawasiliano yapo. Kama ni mwanakwaya najua na mawasiliano yetu, lakini kama sio mwanakwaya basi napatikana kwa namba ya 0786 42 0021. Akiwa na shida zozote za kiutume basi na hata kama ni za kongamano hili basi awasiliane nami, nitampa maelekezo barabara.
Lakini namna nyingine rahisi kabisa ya mawasiliano kuhusiana na jambo hili, hata kama mtu sio mwanautume, amwone kiongozi wa UKWAKATA kwenye parokia anakosali, basi ataongozwa kila kitu.
Itakuwa kamaliza kila kitu. Sawa, kwa kuhitimisha, kuna mtu ameanza kupiga simu muda mrefu, nisipompokelea isije ikawa ni ya na muda wangu pia umenikimbia kweli kweli.
Okay.
Hello?
Oya, niambie wanasemaje hapo Mwangaza FM?
Hapa ni kwema, umepiga simu kwa ajili ya kuzungumzia kongamano la UKWAKATA ama ni vinginevyo? Haya, nisubiri kidogo, muda wangu bado.
Haya. Kwanza tu ilivyoanza imenistua kidogo. Sawa, kwa kuhitimisha sasa, mna kipi cha kuambia wasikilizaji wetu? Ninatakiwa niendelee na vipengele vingine, natamani tungeendelea hata mpaka kesho. Mnanifahamu vizuri mimi kwenye masuala ya uimbaji ni mambo ambayo ninayapenda sana. Nianze na ndugu yangu Mukasa, mratibu wa UKWAKATA Taifa, au utakuwa wa mwisho, samahani. Tuanze na Bi Catherine, karibu. Alafu baada ya hapo atakuja Mwalimu Nyoni, baadaye mwenyekiti Ludo. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi kwa kweli nipende kuwaalika wasipange kukosa. Kuna mambo mengi mazuri ya kujifunza kama alivyozungumza mratibu. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunawaalika sana wafike. Kuna mambo mazuri sana ambayo ni kwa faida yao.
Sawa, asante Mwalimu Nyoni.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nazidi pia kuwasisitiza hasa wana Dodoma, kwa sababu majimbo mengine tayari wameshajiandaa na wengine tumeshaanza kuona, wameshaanza kutuambia kwamba tumeanza safari. Unajua kuna watu wanatoka mbali sana. Imagine kwamba kongamano linaanza tarehe 12, lakini leo hii watu wameanza safari. Sisi wa Dodoma tunafanya nini? Ambao hala hatuhitaji kuanza maandalizi ya safari ndefu kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nazidi kuwasisitiza ndugu zangu wa Dodoma kwamba tunapaswa kuonesha kwamba kweli sisi ilikuwa ni vizuri kwamba walioamua kutupa uwenyeji hawakukosea. Tunaomba tujitokeze kwa wingi sana.
Asante Mwalimu Chogwe, karibu.
Asante. Kwanza niendelee kuwashukuru wana UKWAKATA wa jimbo la Dodoma, hususani viunga vya pembezoni, parokia za pembezoni, kwa jinsi walivyojitoa. Mwanzo walinitia hofu, kila ukiongea nao wanakuambia hali ngumu, hali ngumu.
Na haijawahi kuwa nyepesi, unajua, wakati wote.
Lakini dakika za mwisho kwa kweli mimi binafsi nimewasiliana nao, wengi wameonyesha ushirikiano kwa kweli, na mpaka saizi bado wengine sasa wanavyosikiliza redioni hivi wanatamani kuendelea kushiriki. Nadhani hawajachelewa sana, tutaendelea kuwasiliana na kuwapa utaratibu wa namna ya kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana wana UKWAKATA jimbo la Dodoma, wa pembezoni, lakini wa katikati ya mji. Kwa maelekezo nadhani ambayo ametoa baba mratibu hapa kwamba sasa kumbe hata wale ambao kwa nafsi zao kwa dhati kabisa wanaamini Mungu, wanamwamini Mungu na wanaamini hawakupata chochote cha kutoa kwa ajili ya kushiriki kongamano, fursa na nafasi imetolewa kwamba watashiriki kwa namna fulani fulani isiyowaathiri na isiyoathiri kongamano. Kwa hiyo sasa hapo ieleweke, isiyowaathiri na isiyoathiri kongamano.
Kongamano.
Kwa hiyo wanakaribishwa katika viunga hivi, lakini Jumapili niwachukue nafasi hii kabisa kuwaomba sasa Jumapili. Tuna Jumapili kwanza ni sikukuu ya kutukua kwa msalaba kwa ajili kwa kadri ya liturujia yetu.
Ndio.
Naamini wale wote ambao wamefanya mazoezi na ambao hawakufanya mazoezi kwa jimbo la Dodoma, kila mwanakwaya apange asubuhi kwanza, aanze kuanzia leo. Kama kitenge chake, sare yake ya UKWAKATA ilikuwa ameshaivaa Jumapili iliyopita imechafuka, aifue, aipige pasi mapema.
Afue. Itulie hapo.
Jumapili ile chap kwa haraka asubuhi, aangalie gari zinazoenda nani Benjamin Mkapa huko Udom huko, apande
Yaani tuweke sawa hapo. Gari yoyote ambayo inaelekea uelekeo wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Chimwaga inamwacha.
Chuo Kikuu cha Dodoma, Benjamin Mkapa ndo zuri, apande.
Chapo kwa haraka.
Akifika pale Chimwaga aombe wamshushe, aingie kushiriki misa ya kilele kwa ajili ya kongamano, naye awe sehemu ya historia ya watu walioshiriki kongamano hilo.
Takatifu.
Lakini niwaombe tu wana Dodoma, hasa wanakwaya na waimbaji, tusiweke pamba kwenye masikio. Tumemsikiliza mratibu kwa jinsi alivyokuwa anasimulia maada hizi. Hizi maada sio za kukosa, sio za kukosa, na wala hao watu wanaowazungumzia kwa picha ya haraka haraka ukiwa unaangalia unaweza kadhani kama lakini ni watu ambao kwa kweli ukimsikiliza iwe uso kwa uso iwe redioni unavutiwa naye. Huwa anasomaga vitabu vya Kayombwe huyo, yani unafurahia. Sasa ukimwona uso kwa uso sijui inakuwaje. Kwa hiyo ni natamani sana. Na wengine hata basi wamezoea kuimba nyimbo za Mkasa, hawajawahi kumuona Mkasa, waje muone live.
Live bila chenga. Lakini pia mwalimu nitie dokezo hapo.
Lakini
Kwa sababu umeamua kumpigia promo Mwalimu Mukasa, na mimi nijipigie promo. Kwa ambaye hajawahi kumuona Rose Kipeleka live. Mimi ili kongamano sipitwi. Yaani sipitwi.
Lakini kwa kweli yote kwa yote ni wasihi wanakwaya, fursa, kila jambo lina fursa. Kama nilivyosema mwanzo, Kongamano limekuja, basi ni fursa kwetu kujua mengi na kujifunza, kuwaona wengi. Na wengine wana ndugu zao hapa wametoka huko mikoani hawajaenda kuwasalimia siku nyingi, waje wakutane na ndugu zao.
Kutana na ndugu kule.
Wamehamia Dodoma huko, afu ndugu zao wanakuja wenyewe wanajificha mbali, kwa nini? Kwa hiyo waje Dodoma. Lakini kwa kweli kwa wanakwaya ambao wanafanya biashara mbalimbali na nini, waone tu, wafuatilie tu utaratibu wa kufanya pale, ili wakati mwingine watusogezee huduma karibu. Mtu akitoka anataka kununua kitu fulani, basi angalau asitembee umbali mrefu.
Mrefu.
Wale wenye ikiwemo biashara ya kuuza zabibu mbichi na mchuzi wa zabibu. Kwa kweli hiyo wasisahau hiyo, kwa sababu hasa Jumapili watu wakianza kuondoka na kusafiri kwenda majumbani kwao, watakiwa lazima warudi na vifurushi.
Wanataka kwenda na vifurushi.
Kama tunavyotokaga sisi Dar es Salaam, lazima ununue machungwa ya Morogoro na ile mikate mikubwa. Basi kwa kweli na wenyewe lazima wafanye hivyo, na hasa ndugu zangu Wasukuma lazima waondoke na hivi vitu vizuri. Unajua Wasukuma wazee wa kushangaa sana.
Wakahadithie.
Asante sana.
Kama kuna mtu amepigwa dongo huko mtuwie radhi. Mwalimu Mukasa,
Asante. Kwanza mimi ni washukuru Radio Mwangaza kwa kuambatana na sisi. Tumekuwa tukifuatilia hata sisi ambao tuko nje ya Dodoma kwenye maandalizi haya tunafahamu ni kwa namna gani Radio Mwangaza
Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki.
Toa mchango mkubwa.
mmetuunga mkono sana. Asanteni.
Asanteni.
Lakini washukuru sana wanaukwakata wa Dodoma kwa kutupokea, na kwa kweli kazi mnayofanya ni kubwa. Mimi niko hapa siku kadhaa sasa, naona ambavyo mlikusha pigika. Kwanza nilikuja mwezi uliopita nikaona mnavyopambana, nimekuja tena, ni shughuli nzito mno, lakini hamkati tamaa, hamfi moyo, mnaendelea. Na washukuruni sana, lakini na washukuru wanaokwakata kote nchini walioitikia na ambao wako tayari njiani kuja. Tunatosha. Dada Catherine hapa niliona anapata wasiwasi, anasema matarajio yalikuwa makubwa. Idadi tunayoanza ni kubwa mno kwa kuanzia, ni kubwa kweli, na Mungu ametubariki, tunakwenda kufanikiwa sana. Litakuwa jambo zuri. Niwaombe sana wale wa Dodoma, narudia maneno ya mwenyekiti, tujitahidi kufika kuhudhuria. Ukishindwa matukio mengine, basi angalau misa. Tutakuwa na misa Ijumaa, tutasali misa kwa heshima ya jina takatifu la Mama Bikira Maria Ijumaa saa 9 itakuwa misa ya kiaskofu. Jumamosi saa 9 tutasali misa ya kiini cha kongamano kwa heshima ya ni kiini cha kongamano kuombea utume wa uimbaji. Itakuwa misa kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, somo na mwombezi wa waimbaji wote na somo na msimamizi wa UKWAKATA. Itakuwa saa 9 misa ya kiaskofu pia. Alafu Jumapili misa itaanza saa 3 kamili asubuhi, itakuwa ya kiaskofu pia. Tutasali misa liturujia ya kutukuka kwa msalaba. Na kwenye kongamano hili kutakuwa na matukio kadhaa ambayo mengine sitayataja hapa, lakini ni makubwa. Kama nilivyosema, tunakwenda kuandika ukurasa mwingine kabisa kwenye utume huu. Kuna mambo kadhaa yanakwenda kuzinduliwa pale kitaifa na Baraza la Maaskofu. Watu wafike, na hasa ile siku ya kilele watu wafike. Kuna jambo ambalo limekuwa muda mrefu, karne na karne, ni mjadala, ni mjadala. Itakuwa breaking news siku hiyo.
Jamani.
Jiandaeni.
Yani ni sawa sawa na mtu una njaa, umetoka kukimbia huko, umetembea jua la Dodoma linavyokupiga lile la saa 7 kwenda saa 8 saa 9, limekunyuka, una njaa na kiu, halafu mtu anapita na pilau shwa. Ndio Mwalimu Mukasa alichokifanya.
Unaona? Na
Yaani hapa kutupa tu ile kimuhemuhe, jamani, tusipitwe na hili.
yani na
Mimi tu nimeshapata shauku kujua ni nini kitafanyika.
kabisa. Yani kimsingi mama kanisa na kipekee Baraza la Maaskofu kupitia UKWAKATA of course na Kamati ya Muziki Mtakatifu kwenye hili kongamano inakuja kujibu maswali. Kuna maswali ya muda mrefu sasa yamepata majibu. Kwa hiyo watu wafike. La mwisho kabisa, wakati naaga na kuwashukuru, breaking news, Dada Rose atakuwa mmoja wa ma MC.
Kwa kweli.
Sasa hiyo imekaa vizuri. Dada Rose, mtangazaji, kabla ya MC, kabla ya kumalizia, nilisahau jambo moja kwa kweli.
Jamani.
Tumefika kama tulivyo hivi Dodoma kwa kweli kwa ushirikiano mkubwa sana wa Baba Askofu msaidizi Wilbrod Kibozi.
Ndio.
Kwa kweli ametupambania. Yaani mpaka hivi tulivyo Wakati mwingine nilikuwa nafika ofisini kwake nikiwa nimechoka na kulegea, sina nguvu, nikidhani mambo hayanani, alikuwa akitutia moyo sana kwamba wanangu, pambaneni, mambo yataenda. Kwa kweli ametupa ushirikiano. Kwa hiyo tusipomshukuru kupitia vyombo hivi vya habari, Baba Kibozi akimwakilisha Askofu Mkuu Kinyaiya, wametupa kwa kweli ushirikiano wa kutosha ofisi yao, na tunashukuru sana kuona mambo yanaenda vizuri. Lakini halmashauri ya walei ya Jimbo Kuu la Dodoma tukiwakilishwa na mratibu anaye halmashauri ya walei, makamu mwenyekiti anaratibu vyama vya kitume pia, ametupa kila aina ya msaada. Kaka Deo, mwenyekiti wa halmashauri ya walei, nadhani yuko Dodoma Makulu, karibu tu yeye anaichungulia Chimwaga pale. Wametupa ushirikiano mkubwa na nadhani yeye leo anaingia Dodoma, kwa hiyo ametuahidi atakuwa nasi na kwa sababu kama unavyojua kuna UWAKA pia na wenyewe wana tukio wiki hili hili, kwa hiyo watagawana gawana, lakini yupo nasi, amefanya vizuri sana.
Ndio, ndio.
Lakini Dodoma bado mambo yalikuwa hajakaa vizuri. Tunahudumiwa na watu wawili, Baba Abeli Mwenda ambaye ni mratibu wa liturujia jimbo kuu, lakini pia na Baba Fentu, Faustin Fentu ambaye pia amekuwa alipewa kuhudumia vyama vya kitume vyote kama padre. Kwa hiyo wote hawa wawili tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri. Nadhani mengine yote kiutaratibu na kikatiba ndio haya ambayo mratibu anaenda kuelezea baadaye, tutaenda mambo yataenda kaa vizuri ili tujue nani. Lakini wao wote wametupa ushirikiano wa kutosha, na kweli Baba Mwenda yeye ameshaanza safari ya kuanza kutoka kule Nzali kwa mzee Mchoya kuanza kuja huku, kwa yeye anajiandaa kuja, nilikuwa nawasiliana naye anajiandaa kuja kabisa kwa ajili ya tukio hili na kongamano hili hawezi kukosa. Kwa hiyo nimeona niwashukuru sana watu hao, lakini pia pale kanisa kuu viongozi wa halmashauri ya lei kanisa kuu na baba paroko wamekuwa wakitupa msaada mkubwa sana. Ndio maana unasikia kesho ni Alhamisi, ni siku ya kuabudu, lakini wameturuhusu tuwapokee wageni pale wa Singida na tufanye nao mazoezi, lakini tukiwa tumejificha mbali na shughuli za kuabudu zikiwa zinaendelea. Ni mara chache kupata fursa na mambo kama hayo, lakini hasa inapotokea kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo niliona nisisahau kabisa kumshukuru Baba Kibozi na hiyo timu ambayo nimeeleza kwa kifupi. Asante sana.
Ai, asanteni sana, lakini ulichonifanyia ndugu yangu,
Imekaa sawa.
haijakaa sawa. Kwani ameni
Kwa sababu nina mashaka na ile message ya kwanza.
Mimi nina maswali hapa mawili, si mawili si moja, kwa dada Rose.
Yes.
karibu
Umejiandaje kama MC?
mhoji anahojiwa. Sawa.
Muosha huoshwa.
Mosha uosho kwa kweli. Naona sasa unaanza kunipigia promo, sawa. Kwanza nisiseme ninaogopa kwa sababu ninaamini kwa msaada wa Mungu linaenda vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa katika namna ya kumtukuza Mungu kwanza kupitia uimbaji, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda, mnanifahamu. Wanamwangaza. Mimi na masuala ya uimbaji ni damu damu. Yaani nikiwa studio wanajua ninavyokuwa na makelele sana kwenye mambo ya uimbaji. Kwa hiyo nimejiandaa kama mshereheshaji, lakini nimejiandaa pia kama mshiriki wa kongamano kupata mada na mambo mbalimbali yatayofanyika pale. Adhimisho la misa takatifu, sitamani kukosa chochote kati ya hayo. Kwa nimejiandaa kiroho na kimwili pia kwenda kushiriki kongamano.
Na wewe ni mwimbaji, je, tutakusikia ukiimba?
Nitaimba na waimbaji wengine ndio.
Binafsi kuna ile ya wengine na ile ya kwako sasa.
Kwa hili kwa sababu ni kongamano la UKWAKATA tutaimba wote. Au nataka niimbe sasa hivi peke yangu?
Sasa hivi kweli alikuwa na maana.
Hata kidogo tukusikie.
Tujue kama naye ni umo.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Tunaomba ututhibitishie.
Ya pili, lakini sawa, nitapambana hivyo hivyo. Yani
Kumbe.
sijapenda.
Alafu ujue uko live.
Yani mnazidi kunija.
Na uko live YouTube, uko live YouTube na uko live.
Na mbona unaimba bila nota?
Sawa, sawa, sawa. Heri gani tumepewa kuimba, ni bahati iliyoje kumuimbia, kuzitangaza sifa zake kwa kuimba, ni bahati kubwa.
Kumwimbia Bwana ni tumaini,
Kumwimbia Bwana ni tumaini, kumwimbia Bwana ni tumaini lisilo tayari.
ni tumaini lisilo tahayarika.
Kwa herini, mtanizoea kwenye kazi yangu.
Haya.
Sasa
Mchina wa Iringa. Asante.
ukimwachia sauti ya pili ya kuanzishia wimbo, Msinilaumu kama ufunguo ulikuwa chini. Karibuni tena kwenye kumwimbia Bwana, tukutane kwenye kongamano. Kama bado hujafanya malipo na wewe ni mwanakwaya Katoliki Tanzania, uoni anasema aibu naona mimi.
Hasa Dodoma.
Yaani kama ni mimi ndo napata ile aibu sasa, kwa nini hujafanya hivyo? Uone uzito wa jambo hili kama Baba Askofu Mkuu Kinyaiya ameona, Baba Askofu Msaidizi Kibozi ameona, pia mlezi wa UKWAKATA Taifa Baba Simon Chibuga Masondole ameona uzito wa hili. Mratibu wa UKWAKATA Taifa ndugu Bernard Mukasa ameona uzito wa hili. Viongozi wa UKWAKATA majimbo yote na metropolitan zote wameona uzito wa hili. Wewe unaachaje likupite? Kwa shilingi 50,000 tu ama 90,000 kwenye harusi huwa unatoa shilingi ngapi? Ama ukikaa tu mwenyewe unasema leo unajipongeza, huwa unatumia shilingi ngapi?
Na leo Simba Day watatumia shilingi ngapi?
Kwa nini? Watatumia shilingi ngapi? Na bado tarehe 12 kuna ile, sitaki kutaja timu ya mtu, usinifanyie nikapiga promo nikaonekana mimi nawashabikia kwa sababu ni kama timu yangu. Mimi ni Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuone umuhimu wa hili. Kwa shilingi 50,000 na 90 tunakutana Chimwaga. Wasiliana na kiongozi wako wa UKWAKATA parokia ili akupe maelekezo msingi na nini cha kufanya. Lakini pia kwa vitenge gharama ni shilingi 35,000. Utatuongezea na 500 kidogo kwa sababu tumekuletea mpaka hapo. Kwa hiyo 500 tu utatuongezea 35,000 na 500. Mwalimu Kasa unanunulia kitenge? Sina kitenge. Sina kitenge.
Ndio usubiri vitoke Tabora.
Ma MC wanavaga vitenge?
Si baada ya UMC jamani, mimi ni mwanakwaya wa kipindi cha Mungurumo wa Sifa.
Na kwa kweli kwa sababu mimi ndo nisipokuona sikio na sare ya kitenge na kutoa nani MC.
Unaona sasa? Unaona nimeshaanza kupigwa pini. Dada Kathy utachukua 35 na 500 kwa Mwalimu Kasa ananunulia kitenge bwana. Si ndio? Sema hapa kama unaninyima. Sema.
Linazungumzika.
Ni advance ya UMC au?
Mwalimu Ludo jamani, hapo umenichoma, hapo sijapenda. Hapo. Asanteni, niwatakie utume mwema na kila laheri kwenye kongamano. Tukutane
Asante sana.
Elele.
Chimwaga.